Just prudential.
Hii leo kamati maalum ya kuchunguza sarafu ya kidijitali ya Worldcoin imepewa simulizi ya mashahidi waliokuwa miongoni mwa watu 300,000 waliosajiliwa kwa kampuni hiyo.
Give us results and tell us the way forward from that app, and specifically where they took our scan, our iris scans.
To come up with a bill of sorts in regard to cryptocurrencies, because it's a matter that we cannot escape.
I'd just like to know where, if you guys could go and find out where they took our data to.
Wamesema walipata matatizo ya kiafya na kutengwa na jamii kutokana na hatua yao.
When I don't use my glasses when using a computer or watching TV, it will turn red and get irritated.
Your eyes will turn red.
Yeah, and get irritated.
At that time it was sunny, so I just assumed the haziness I'm feeling is because of the heat and not drinking water. I didn't know that at that time maybe it's the Worldcoin that's causing those health problems.
Madai ya kuhitilafiana na uchunguzi vilevile yaliibuka baada ya shahidi mmoja kujiondoa.
Which you have.
Gavana wa Benki Kuu ya Kenya leo amekuwa mbele ya kamati hiyo, ila alipata wakati mgumu kueleza chanzo cha shilingi bilioni 2.5 zilizolipwa kwa waliojisajili katika Worldcoin na ni vipi shughuli hiyo iliendelea pasi kujulikana.
On the issue of the 2.5 billion has come into the country through M-Pesa. Again, we don't have that knowledge.
CBK portrays a picture that they are quasi in charge, they are in charge and not in charge. It leaves a lot to be desired.
This is a bomb, or this is a ticking, this is a bomb waiting to explode. Probably it's only that this Worldcoin was discovered early.
But what you are seeing today, Bwana Governor, is a lot of back passing, passing the back to other agencies in the country. Kindly, can you...
Mashahidi hao watatu waliofika mbele ya kamati maalum ya bunge inayochunguza Worldcoin hapo kesho wataandikisha taarifa katika idara ya upelelezi wa makosa jinai DCI, huku Worldcoin ikifika bungeni kujitetea. Joel Chacha, runinga ya K24 katika majengo ya bunge, Nairobi.